Kufuatia ajali iliyohusisha basi la abiria la Arusha Express lililogongana na lori la mchanga eneo la Mzakwe hapa jijini Dodoma, Mwananchi Digital imefika katika hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma na kuzungumza na majeruhi wa ajali hiyo ambao wanatusimulia jinsi ambavyo ajali hiyo ilitokea.
Jina langu naitwa Salma, natokea Kondoa Kisese. Ajali ilitokea, lori lilitokea mbele na gari letu lilikuwa linaelekea kama chini mashariki. Ndio hivyo ajali ilitufikia tukagongwa, na tulikuwa mbele ya gari, majeruhi wengi walikuwa mbele ya gari, ndio tulioumia.
Baada ya ajali hiyo unachokumbuka nini hasa kilifuata?
Sijakumbuka chochote.
Ukajikuta uko wapi?
Nimejikuta tu gari zinafika, mabasi mengine yalifika, tukabidi tukubebwa na kupakizwa kwenye gari na kuleta hospitali.
Umeumia sehemu gani?
Nimeumia miguu kwenye magoti, miguu yote kwenye magoti na kwenye mabega na ganja la mkono.
Ulikuwa na mtoto wako?
Ndio.
Naye kaumia?
Naye kaumia kwenye uso.
Kwenye uso.
Ndio.
Pole sana.
Kwa jina naitwa Haji Hamisi Saburi. Mimi wakati niko kwenye gari niliona tu lori mbele limekuja upande wetu, dereva kwenye kulikwepa ndo akaliingia likapinduka. Ika kama ni bahati, kwa sababu baada ya gari yetu kuligonga ile lori likapinduka, gari yetu sisi ikapata kama kizingiti cha kujizuia isiingie msituni. Basi ndo kuona hapo tena shangaa, naona natoka damu, basi nikabidi nikafungua dirisha na kutoka. Basi tena ndio hapo tena watu ikawa wanatoka madirishani madirishani kwa sababu sehemu ya mlango yote ndio imeshaharibika sehemu ya mbele. Basi tukakaa wastani kama wa lisali moja hivi, tena ndio ikaja gari ikavuta ile basi kidogo kwa nyuma, kwa sababu kuna watu walikuwa wameganda kwa mbele kule, wakatolewa. Basi kana maiti tu pale baadhi na majeruhi wengi, ndo kama hivi tukawa nimechanika sehemu ya kichwa.
Kichwa. Na msaada mliupata wa aina gani muda mfupi baada ya kutokea ajali?
Baada ya kukaa kwa muda mrefu, ilitokea kampuni ya mabasi ya Machame ndio iliyotubeba. Wakanyanyua abiria, akatuambia sisi tukae pale, basi abiria akasimama, sisi tukakaa kwenye siti, ndio akatuleta hapa.
Pole sana.
Asante. Nilikuwa natokea Monduli na kuja Dodoma kuelekea Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Nelson Kajoro. Wakati tunakuja kulikuwa na lori mbele, kulikuwa na basi imetangulia inatoka Dodoma inakuja Arusha. Sasa kuna lori ikawa imemovertake, nadhani yule dereva alikuwa hajaona kwamba huku kuna gari nyingine. Si hatukuwa kwenye mwendo mkali sana kwa sababu dereva alijitahidi kumkwepa, lakini ile lori ndio ikawa imetufuata sisi. Kwa hiyo ikawa tumegongana uso kwa uso. Ndio hicho ndio nadhani ninachokikumbuka.
Na ulikuwa unatokea wapi?
Nilikuwa natoka Babati na kuja Dodoma. Ndio.
Pole, nakuombea.
Mimi naitwa Hashim Mohamed Idi, ni wakala wa mabasi ya City Boy, niko kwenye ofisi za mabasi 88 stendi kuu ya mkoa. Tumepata taarifa, nilipigiwa simu kwamba kuna ndugu yako amepata ajali ambaye anaitwa Amani Athmani Ramadhani. Yeye ni wakala wa mabasi ya Babu Trans. Aliondoka asubuhi na basi la Babu Trans ya kwenda Kondoa usindikizaji kama wakala. Baada ya hapo aligeuza akapanda basi la Arusha Express ambalo lilikuwa linatoka Arusha la uelekeo Mbeya. Walipofika maeneo ya Zanga za Maero ndipo walipoweza kupata ajali hiyo ya hili basi, ambaye huyo ni mdogo wangu na nimemtambua, nimefika mpaka hapa mochari na nimehakiki kwamba ni yeye, ni kweli amefariki. Asante. Kwa hivi sasa taratibu ambayo tulionayo, tunachukua mwili wa marehemu, uelekeo ni wa Kondoa kwenda kwa ajili ya shughuli ya mazishi. Mazishi tutafanya kesho endapo Mungu akipenda saa 7 ya mchana Kondoa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.